A total of 34 countries from Africa and Nordic were invited. We are humbled that 29 countries have attended this meeting at different levels. Countries that have been represented by ministers or deputy ministers are 20, which are Benin, Denmark, Ethiopia, Finland, Lesotho, Malawi, Morocco, Mozambique, Nigeria, Norway, Somalia, Sweden, Uganda, Zimbabwe, Angola, Komoro, Ghana, Egypt, Kenya, South Africa, and the host, Tanzania. Niger has been represented at the level of permanent secretary, while the Democratic Republic of Congo, Namibia, Rwanda, Tunisia, Zambia, Burundi have been represented at the level of ambassadors and high commissioners, respectively. On behalf of the ministry and the organizing committee, I thank all of you for honoring my invitation to attend this meeting. I wish to assure you of a safe and enjoyable stay in the United Republic of Tanzania and Dar es Salaam. Excellencies, ladies and gentlemen, this year's African Nordic meeting will be held under the main theme of partnering for sustainable development. In that regard, this meeting provides us the opportunity to assess where our partnership stands in implementing the 2030 Agenda for Sustainable Development Goals and agree on the way forward. For the 2030 Agenda for Sustainable Development to be realized, there is a need for a continued joint effort. It is evident that no single country can boast of being self-sufficient in all areas, whether in terms of natural resources, finance, or human resources. We need to come together and combine our efforts for the common goal of not leaving anyone behind in the realization of the 2030 Agenda. Excellencies, ladies and gentlemen, yesterday, during a working welcome dinner that I hosted for my colleagues from African and Nordic countries, we had informal and fruitful discussions on the African Nordic partnership in addressing the climate change and the Sustainable Development Goals. Throughout the discussions, it was noted and well agreed that climate change and sustainable development goals are two sides of the same coin. They are global challenges that need global actions. We deliberated on how to join our efforts in addressing the climate change challenge. We also shared lessons learned so far in our pursuit to achieving the SDGs so as to identify gaps and come up with solutions to do better using the already existing cooperation between African and Nordic countries. In our meeting, we agreed to advance the implementation of sustainable goals and climate issues in our national agenda. We also agreed to keep exchanging information and sharing lessons learned while providing opportunity for bilateral and multilateral networking in seeking financial resources to support this important agenda. I'm happy to note that from yesterday's discussions, all ministers agreed to remain determined in engaging in strategic planning for concerted action and solution. Some countries even committed to secure funds for financing SDGs and climate change initiatives. Your Excellency, at the end of our discussion yesterday, Finland announced to host the next year's African Nordic meeting. On behalf of my fellow ministers, I wish to take this opportunity to thank the Republic of Finland for volunteering to host the next meeting. We wish you all the best in the preparation of that meeting. Your Excellency, in the course of this day, we will have discussions on two thematic areas, including advancing peace and security, the African and Nordic responses to local and global threats. And another thematic area is on promoting cooperation in trade, investment, and social services delivery for sustainable development. It is our expectations that out of these discussions will come out with deliberation on how to improve trade and investment relations between African and Nordic countries, as well as promotion of peace and security as a prerequisite for all other development activities to succeed. But most importantly, we will deliberate on how to improve the delivery of social services, particularly education, health, and provision of clean, safe, potable water. It is highly expected that after this meeting, there will be greater understanding among us on a number of issues that are paramount in our bilateral as well as multilateral agenda. At the end of this meeting, we hope to bring on board useful perspectives and inputs that will enable us to cooperate in a better way to achieve our development objectives. Excellencies, ladies and gentlemen, on behalf of the Ministry of Foreign Affairs and the East African Cooperation, we wish to thank you, Excellency, for agreeing the United Republic of Tanzania to host this meeting. We thank you and the government for the financial support that has made the preparations of this meeting a success. I wish also to thank the Kingdom of Norway for the financial support on this meeting. Your Excellency, I also thank the Tanzania Petroleum Corporation, Tanzania National Parks Authority, Tanzania Forestry Services, Amiza Limited, Tan Trade, Superdol, and the Dar es Salaam Water and Sewerage Authority for the financial and material support in the preparations of this meeting. Your Excellency, allow me also to inform you that yesterday I had very fruitful and bilateral meetings with the foreign ministers of different countries, including Finland, Denmark, and Norway. And as a gesture of our gratitude to the support which they provided to the people of Tanzania before independence and after independence. Before independence, through the Church of Norway, the Church of Sweden, the Evangelical Lutheran Church of Finland, which took over from the German Lutheran missionaries who were expelled after the Second World War. They have done commendable in building good hospitals, the Norwegian in Haydom, Manyara, and the Danish Moravian missionaries in Sikonge, as well as good schools. But after independence, for the Tanganyika Nordic Project, which assisted Tanzania in building the Uyole Agricultural Center and the Kibaha Education Center. Your Excellency, because of that, today we have invited teachers and students of Kibaha Secondary School, which is a product of the Kibaha Education Center, established by the Nordic countries in the 1960s, including a famous alumni of that school, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. I will request Dr. Jakaya Mrisho Kikwete and the students from Kibaha to stand up, please, to raise up so that people see the product. So I'm sure my fellow foreign ministers from Nordic countries, when I told you yesterday what you have helped Tanzania to achieve, is also a president of the United Republic of Tanzania. What a feat for your contribution. I would also like to thank you for assisting the Center for Foreign Relations. And therefore, I have also welcomed lecturers and tutors and students of the Center for Foreign Relations. May you also raise up, please. Center for Foreign Relations.
Thank you very much. Your Excellency, Excellencies, ladies and gentlemen, without further ado, I wish now to welcome Honorable Ine Eriksen Søreide, the Norwegian Minister for Foreign Affairs, to say words, remarks on behalf of the Nordic Foreign Ministers before I welcome His Excellency the President to deliver his opening speech. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
President Magufuli, ministers, deputy ministers, ambassadors, ladies and gentlemen, dear friends. On behalf of my Nordic colleagues and myself, I would like to thank you for your warm welcome. Being in Tanzania is always a pleasure, and a special thanks to our Tanzanian hosts who are arranging this and also giving us the best hospitality. The ties between the Nordic countries and Tanzania are strong, and it is our hope and our ambition that our discussions here at the 18th African Nordic Foreign Ministers meeting will lead to even closer cooperation. Sustainable, peaceful, democratic, and inclusive development is our common goal. The Nordic countries remain committed to cooperation with our African friends and partners. Development cooperation is still an important part of our relationship, but over the last 20 years, our relations with African countries have broadened. Political dialogue, private sector cooperation, and multilateral cooperation is now the backbone of our bilateral relationships. In Tanzania, as elsewhere, we have several Norwegian and Nordic companies looking to invest, for instance, in the energy sector. The African Nordic Foreign Ministers meeting is a manifestation of our progressing relationship. The informal setting allows us to discuss peace and security, international trade and economic development, human rights and good governance as peers. Because we know that good ideas grow among friends. If we are to solve the greatest challenges of our time, we need more, not less, multilateral cooperation. Global issues such as climate change, terrorism, weapons of mass destruction, communicable diseases, they go beyond what any single state can manage alone. This meeting of foreign ministers is a key opportunity to engage in a substantive dialogue between our countries on how to work together to strengthen UN-led multilateral cooperation. Multilateral cooperation is also about reforming institutions in order to make them fit for the world around us. In this regard, I want to underline that the Nordic countries support a balanced expansion of the UN Security Council, including both permanent and non-permanent seats for Africa. President, Excellencies, ladies and gentlemen, Europe and Africa are continental neighbors. We base our cooperation on trust and understanding. We see many opportunities for deepened dialogue. We also see great opportunities in increasing the number of commercial partnerships. I'm confident that this meeting will be a building block in the ever closer relationship between the Nordic countries and African countries. Again, let me return to our host and express our gratitude to Tanzania. Asanteni sana, thank you very much.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa marais wastaafu na makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu mstaafu, na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikuombe uje kutoa hotuba yako kwa watu hawa ambao wana hamu na shauku ya kusikiliza kile ambacho umepanga kutuambia. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Tukae. Waheshimiwa marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi na mzee Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu na Waziri Mkuu Mheshimiwa Sinde Warioba, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na mwenyeji wa mkutano huu, Mheshimiwa Ine Eriksen, Waziri wa Mambo ya Nje wa Norway, Waheshimiwa mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi za Nordic na kutoka Afrika mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na Mheshimiwa Zungu, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nje, viongozi wa vyama mlioko hapa, natambua kuwepo kwa Mzee Mangula, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa kuwepo katika mkutano huu, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wote wa chama na serikali, wageni wote waalikwa. Nimefurahi kuona product ya wanafunzi wa Kibaha ambao wana coordination kubwa na nchi za Nordic, na nikafurahi kumkumbuka Mzee Kikwete kwamba ni miongoni mwa product ya fedha zilizotolewa na wa Nordic. Tunashukuru sana. Ndugu wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, najisikia furaha kubwa kuweza kushiriki kwa mara ya kwanza katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika na Nordic. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa mkutano kama hii mwaka 2001. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwashukuru waandaaji wa mkutano huu kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye hafla ya ufunguzi wa mkutano huu. Asanteni sana. Aidha, kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru kwa kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu muhimu katika kukuza ushirikiano kati ya mataifa ya Nordic na Afrika. Nasema tena asanteni sana. Natambua kuwa wageni mmesafiri umbali mrefu na baadhi yenu hii ni mara ya kwanza kufika Tanzania. Hivyo basi karibuni sana nchini kwetu, hususan kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Dar es Salaam maana yake ni mahali pa amani na usalama. Kwa sababu hiyo, nina uhakika ndugu zangu kuwa mkutano huu utafanyika kwa amani na salama na kuleta mafanikio kwa pande zote mbili. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mkutano huu ni wa siku moja. Kwa hiyo nitajitahidi kuzungumza kwa kifupi ili nisiwachukulie muda wenu wa majadiliano. Kwa ufupi kabisa, uhusiano kati ya nchi za Afrika na Nordic ni wa muda mrefu.
Ulianza kabla ya uhuru wa nchi nyingi za Afrika kupatikana, na kwa kusema kweli nchi za Nordic zilisaidia sana katika harakati za ukombozi kwenye nchi mbalimbali hususan kusini mwa Afrika. Kama mnavyofahamu, Tanzania ilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ukombozi ya Afrika. Hivyo harakati nyingi ziliendeshwa nchini kwetu ambapo kulikuwa na kambi nyingi za wapigania uhuru. Hivyo tunafahamu mchango mkubwa uliotolewa na nchi za Nordic, ikiwemo ujenzi wa kilichokuwa chuo cha wapigania uhuru wa Afrika Kusini kilichofahamika kwa jina la Solomon Mahlangu Freedom College, SOMAFCO. Chuo hiki kilijengwa mwaka 1975 mkoani Morogoro, takriban kilomita 200 kutoka Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba nyakati hizo ilikuwa si rahisi kwa mataifa ya Ulaya kuja kuunga mkono jitihada za ukombozi wa Afrika, lakini marafiki zetu wa nchi za Nordic walikuja, na huu ndio upekee wa nchi za Nordic. Asanteni sana. Baada ya kusaidia harakati za kupigania uhuru, nchi za Nordic zimeendelea kuwa washirika wakubwa wa maendeleo wa nchi za Afrika. Tumekuwa tukishirikiana katika nyanja nyingi ikiwemo afya, elimu, kilimo, sayansi, teknolojia, nishati, mazingira na bila kusahau masuala ya amani na usalama. Nchi za Nordic zimesaidia sana kujenga uwezo wa bara letu kukubaliana na changamoto za migogoro. Tanzania ni miongoni mwa manufaika wakubwa wa ushirikiano uliopo na nchi za Nordic. Kabla na baada ya uhuru, nchi yetu imenufaika na miradi mingi ya maendeleo ikiwemo kituo cha Kibaha, yani Kibaha Education Center kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, na kituo cha utafiti cha kilimo cha Uyole, Uyole Agriculture Research Center. Vile vile nchi za Nordic zilitusaidia kujenga vyuo vya ufundi na pia kwenye kampeni za kufuta ujinga, yani Literacy Campaign Program iliyotekelezwa kwa miaka ya 70 na kuiwezesha Tanzania kufuta ujinga kwa 98% na hivyo kuwa miongoni mwa nchi za kwanza kabisa Afrika kufikia kiwango hicho. Sifahamu kiwango hicho kama bado kiko hivyo hivyo. Zaidi ya hayo, sisi wa Tanzania tunakumbuka misaada iliyopewa na nchi za Nordic kwenye miaka ya 1980 wakati baadhi ya mataifa makubwa na taasisi za kifedha za kimataifa zilipositisha misaada kwa nchi zetu. Na mimi kwa leo nataka niwashukuru kwa sababu na mimi ni product ya Wanorway pia, nchi za Nordic, kwa sababu degree yangu ya pili kwa miaka yote mitatu nikifanya thesis na research zilitolewa fedha na nchi ya Norway kwa kupitia shirika la NORAD. Kwa hiyo na mimi nawashukuru, na mimi ni moja ya product ya Nordic countries. Kwa kuzingatia hayo yote, napenda nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu na marafiki zetu wa nchi za Nordic kwa kuendelea kushirikiana na nchi yetu na nchi nyingine za Afrika kwa ujumla. Na tunawaomba waheshimiwa mawaziri kutoka nchi za Nordic mfikishe salamu na shukrani zetu kwa wakuu wenu wa nchi na serikali. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na uhusiano mzuri na mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye ushirikiano kati ya nchi za Afrika na Nordic, bado tuna fursa za kukuza uhusiano wetu na kuupa msukumo mpya ili kuleta manufaa makubwa zaidi kwa pande zetu mbili. Na swala hili ni muhimu kwa sababu kwa muda mrefu ushirikiano wetu umejikita zaidi kwenye kutoa na kupokea misaada, yani donor recipient relationship. Ushirikiano wa aina hii sio endelevu na wala hauhitajiki katika mazingira ya sasa. Viongozi wengi wa Afrika tumetambua kuwa mustakabali wa bara letu uko mikononi mwetu, na kwamba uhuru wa kisiasa hauwezi kuwa na maana sana endapo mataifa yetu yataendelea kuwa tegemezi kiuchumi. Hatuwezi kuwa na uhuru wa kujiamulia mambo yetu wenyewe endapo mataifa yetu yataendelea kuwa ombaomba. Kutafuta ukombozi wa kiuchumi ndilo jukumu tunaloachiwa sisi viongozi wa sasa na Afrika. Hata hayati Mwalimu Julius Nyerere alisema katika moja ya hotuba zake kwamba the first generation of leaders led Africa to political freedom, but with the current generations of leaders must pick up the flickering torch and lead Africa towards economic liberations. Mwisho wa kukoti. Hivyo basi ni lazima tubadilishe mwelekeo na kuingia kwenye uhusiano wa kisasa baina ya mataifa ambao unajikita kwenye ushirikiano wa kiuchumi, economic partnership, kupitia biashara na uwekezaji. Diplomasia ya uchumi ndiyo iwe msingi wa uhusiano na ushirikiano baina ya mataifa yetu. Kwa bahati nzuri, uwezo, fursa na mazingira ya kuingia kwenye ushirikiano madhubuti wa kiuchumi yapo. Kwa mfano, nchi za Nordic ambazo zipo tano, Denmark, Finland, Iceland, Norway na Sweden, licha ya kuwa na eneo dogo kilomita za mraba milioni 3.5 na idadi ya watu wapatao milioni 27 tu, zina uchumi mkubwa. Zina uchumi mkubwa. Sweden ina population ya watu milioni 10, Denmark milioni 5.7, Norway milioni 5.5, nafikiri hivyo, na nyingine milioni 5.3, Iceland nafikiri ni 300,000 na laki kadhaa. Toto kabisa ni milioni 26 point, ambao ni approximately milioni 27, na eneo lao ni milioni 3.5 kilomita za mraba, lakini uchumi wao mkubwa. Pato lao kwa mwaka 2018 lilikuwa na thamani ya dola za Marekani trilioni 1.7. Kwa upande wetu Afrika, kama mnavyofahamika, bara letu ni kubwa, lina kilomita za mraba milioni 30.37. Hawa ni milioni 3.5, sisi Afrika ni milioni 30.37 kilomita za mraba, na idadi ya watu wapatao bilioni 1.2. Hata hivyo, kwa mwaka jana wa 2018 pato la nchi zote za Afrika lilikuwa na thamani ya dola za Marekani trilioni 2.334 tu. Watu bilioni 1.2, pato lao ni trilioni 2.334. Watu milioni 27, pato lao ni trilioni 1.7. Kusema kweli, sisi wa Afrika tuna jambo kubwa la kujifunza, kwa sababu wakati nchi za Nordic zenye jumla ya watu milioni 27 tu, pato lao kwa mwaka ni dola za Marekani trilioni 1.7. Sisi kwa mfano Tanzania ambao tuko milioni 55, mara mbili zaidi ya nchi za Nordic, pato letu la taifa kwa mwaka jana lilikuwa na thamani ya dola za Marekani bilioni 56.99 tu. Bilioni 56.992. Tuko milioni 55. Wenzetu milioni 27, pato lao ni trilioni 1.7. Lakini hata ukilinganisha pato la mtu mmoja mmoja katika nchi za Nordic na Afrika, tofauti iko kubwa sana. Kwa mfano, ukigawa pato la nchi za Nordic la dola za Marekani trilioni 1.7 kwa watu milioni 27, maana yake pato la mtu mmoja ni wastani wa dola za Marekani 62,963. Lakini kwenye nchi za Afrika ni wastani wa dola za Marekani 1,945 tu. Tofauti hii ni kubwa sana. Hivyo basi sisi wa Afrika ni lazima tujitafakari ili tujue tulipokosea na tujifunze kutoka kwa marafiki zetu wa nchi za Nordic. Na ndiyo maana nimefurahi sana mkutano huu unaozihusisha nchi za Nordic na nchi za Afrika katika kujadili mustakabali wa mataifa yao na hasa yanayohusu uchumi wa nchi zote hizi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, bara letu la Afrika limebarikiwa kuwa na utajiri mwingi wa rasilimali na mali asili. Mathalani, bara letu lina eneo kubwa lenye kufaa kwa kilimo. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, 30% ya ardhi yenye kufaa kwa kilimo duniani iko Afrika. Aidha, Afrika ina utajiri wa rasilimali za bahari kwenye ukanda wa pwani wenye urefu wa kilomita 30,500. Rasilimali zingine ni pamoja na mifugo, wanyamapori, misitu, madini, mafuta, gesi, vivutio vya utalii na kadhalika. Muhimu zaidi ni kwamba katika miaka ya hivi karibuni Afrika imefanya mageuzi makubwa kwenye nyanja za ulinzi na usalama. Licha ya kuendelea kwa baadhi ya migogoro, hali ya amani na usalama imeimarika zaidi. Uchumi pia unakuwa vizuri, ambapo Afrika inashika nafasi ya pili kwa kasi ya ukuaji wa uchumi duniani. Mathalani, mwaka 2018 uchumi wa Afrika ulikuwa kwa wastani ya 4.1%, na kati ya nchi 10 zenye uchumi unaokua kwa kasi zaidi duniani, 5 zinatoka Afrika. Haya yote yanatoa fursa kwa pande zetu mbili kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nimetaja baadhi ya fursa za ushirikiano wa kiuchumi katika Afrika. Lakini hata hapa nchini tumejaliwa rasilimali na maliasili lukuki na fursa za uwekezaji zipo kwenye sekta zote. Mathalani, tunayo madini karibu yote yanayopatikana duniani: dhahabu, almasi, rubi, safaya, chuma, soda ash, shaba, niko, cobalt, tini, urania, helium, ethane na kadhalika. Siwezi kuyataja yote hapa, na mengine kama tanzanite yanapatikana hapa hapa Tanzania pekee. Kwenye uvuvi, Tanzania ina ukanda wa pwani wenye urefu wa kilomita 1424. Vile vile tunayo mito na maziwa makubwa ambayo yanafaa kwa uvuvi. Utalii ni sekta nyingine yenye fursa nyingi za uwekezaji, kwani nchi yetu inashika nafasi ya pili duniani kwa wingi wa vivutio vya utalii. Tuna mbuga za wanyama, tuna mlima Kilimanjaro, fukwe nzuri, hata mti mrefu kuliko miti yote Afrika iko Tanzania na kadhalika. Zipo fursa nyingi sana kwenye sekta ya kilimo, mifugo na viwanda. Ni wazi kwamba pamoja na utajiri mkubwa wa rasilimali na maliasili, changamoto kubwa iliyokabili bara la Afrika ni ukosefu wa viwanda. Afrika haitaweza kupiga hatua endapo itaendelea kuwa muuzaji wa bidhaa ghafi na muingizaji wa bidhaa za viwandani. Kwa sasa 60% ya mauzo ya nje kutoka nchi za Afrika ni mazao ghafi. Ni lazima Waafrika tufike hatua ambayo tutaweza kusindika na kuongeza thamani ya mazao yetu, ikiwemo mazao ya kilimo, madini, uvuvi na kadhalika. Ndugu zangu viongozi, hivyo basi, kwa kuwa marafiki zetu wa nchi za Nordic wamepiga hatua kiteknolojia, hususan teknolojia za viwanda, tushirikiane kujenga viwanda vya kusindika na kuongeza thamani ya mazao yetu kwa manufaa ya pande zetu mbili. Tunataka tusindike pamba na kutengeneza nguo hapa hapa Afrika. Tunataka tuchimbe madini na kuyachenjua hapa hapa Afrika. Tunataka tuvue samaki Na kuwasindika hapa hapa Africa. Africa must produce, process, consume and export finished product. Viwanda ni moja ya vipaumbele vyetu, na washirika wetu wa maendeleo pamoja na wawekezaji wengine makini watuunge mkono kwenye mwelekeo huo. Na ndiyo maana nimefurahi mkutano huu wa nchi za Nordic kufanyika hapa ili kujadiliana namna bora ya kuweza kuinua uchumi wa Afrika, lakini na uchumi pia wa Nordic kwa ajili ya win-win situation, kwa ajili ya maendeleo yetu pia. Waheshimiwa viongozi, wageni wa Afrika, waalikwa, ili kuvutia biashara na uwekezaji katika sekta mbalimbali, ni muhimu kwa nchi za Afrika kuweka mazingira mwafaka ikiwemo miundombinu wezeshi pamoja na kuondoa urasimu kwenye sheria na taratibu zetu za biashara na uwekezaji. Na hapa naomba mniruhusu nitaje baadhi ya jitihada ambazo tumefanya na tunaendelea kufanya hapa nchini ili kuvutia wawekezaji katika maeneo mbalimbali niliyoyataja hapo awali. Moja ya jitihada tulizofanya ni kupitia na kurekebisha sheria na taratibu mbalimbali za uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na kutengeneza sheria za kuwalinda wawekezaji. Vile vile tumeanzisha wizara mahususi yenye dhamana ya uwekezaji chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ili jihusishe moja kwa moja na kurahisisha mazingira na uratibu wa uwekezaji nchini. Lakini muhimu zaidi, tunatekeleza mkakati wa kurekebisha na kuboresha mazingira ya biashara nchini, yani the blueprint for regulatory reforms to improve business environment. Jitihada zingine ni kutenga kanda maalum kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, kanda maalum za uwekezaji, yani export and processing zone and special economic zones. Sambamba na hayo, kwa kutambua umuhimu wa miundombinu wezeshi kama kichocheo cha biashara na uwekezaji, hivi sasa tunajenga na kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, ikiwemo barabara, reli, usafiri wa majini na anga. Mathalan, hivi sasa tunajenga reli ya kisasa, yani standard gauge railway, kwenye ushoroba wa kati ya urefu wa kilomita 1800 kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, ambayo baadaye tutaunganisha na nchi jirani za Rwanda, Burundi, DRC na kadhalika. Vile vile tumefufua shirika letu la ndege la ATCL na kuboresha viwanja vyetu vya ndege na kusimika rada za kuongozea ndege. Tunapanua na kuboresha bandari zetu za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, pamoja na zilizopo kwenye maziwa yetu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Na upanuzi huu unaenda sambamba na ujenzi wa meli na vivuko. Zaidi ya hapo, tunatekeleza miradi mikubwa wa uzalishaji wa umeme wa maji wenye bonde la mto Rufiji utakaozalisha megawatts 2115 na kuchangia kwa kiasi kikubwa kupunguza gharama za uzalishaji na bidhaa viwandani na kwenye sekta nyingine. Lakini pia tunapambana na rushwa, kwa sababu rushwa nayo ni kansa ya uwekezaji katika Afrika. Kwa kuzingatia hayo yote, nitumie fursa hii adhimu kuwakaribisha ndugu na marafiki zetu wa nchi za Nordic pamoja na mataifa mengine yakiwemo ya Afrika kuja kuwekeza nchini kwetu. Mazingira ya uwekezaji ni mwafaka na yanatabirika kutokana na amani na utulivu wetu kisiasa. Lakini pia mwenendo wa ukuaji wa uchumi ni mzuri, ambapo kwa sasa ni wastani wa 7%. Zaidi ya hapo, sisi ni wanachama wa SADC na East Africa Cooperation ambazo pamoja zina idadi ya watu wapatao milioni 450 ambao ni eneo zuri kwa kufanya biashara. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuhitimisha, nisisitize kwamba nchi za Afrika na nchi za Nordic zinahitajiana, zinategemeana, kutokana na ukweli kwamba zipo fursa ambazo Afrika tunazo, lakini wenzetu wa Nordic hawana. Na vivyo hivyo zipo fursa ambazo Afrika hatuna, lakini Nordic wanazo. Hivyo basi, mkutano wenu hauna budi kuja na mikakati mahususi ya ushirikiano wenye manufaa kwa pande zote.
Our cooperation must be founded on a win-win principles. Nawatakia maazimio mema, nawatakia mkutano mwema. Mungu aubariki mkutano huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako. Tunakushukuru sana. Asante sana. Baada ya hotuba hiyo ya ufunguzi, tutaenda kwenye picha ya pamoja. Picha hii itakuwa ni kwa viongozi wa misafara kutoka nchi za Afrika na nchi za Nordic. Naomba viongozi hao wapite mlango ambao uko upande wangu wa kulia na wataongozwa kwenda kupiga picha. Your Excellency, distinguished guests, now we are going to proceed to a photo session. The photo session will be done outside this building, as I had earlier announced. May I request the heads of delegation from SADC member states to exit through the right-hand side, my right-hand side, the door on my right-hand side, and they will be guided by protocol on where to go and take the photo. In the meantime, may I ask all the distinguished guests to remain seated while our guest of honor, while we go for the photo session. May we all remain seated and wait for further guidance. May we now stand to bid farewell to His Excellency. Sasa Mheshimiwa Rais wetu anasalimiana na mawaziri wa mambo ya nje na viongozi wa msafara walioko hapa leo. Anawapa mikono kuwasalimia. Atasalimia pia viongozi wetu wengine wa serikali walioko hapa. His Excellency President John Pombe Joseph Magufuli is now having a handshake with the heads of delegations and our leaders who are here this morning. May I once again request honorable ministers and heads of delegations to exit through the door on my right-hand side for the group photo. And the remaining delegates, may I request you to remain seated and calm while the heads of delegations exit for the group photo. Thank you. After this, we will have officially opened the 18th African Nordic Meeting of Ministers of Foreign Affairs happening here in Dar es Salaam. Baada ya hapa tutakuwa tumemaliza rasmi shughuli hii ya ufunguzi wa mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika na nchi za Nordic. Tunawashukuru sana. Asanteni sana, naomba tukae. Asanteni sana. Basi tunawashukuru sana kwa kuweza kufika kwenye ufunguzi. Na hivi sasa mkutano huu wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika na Nordic umefunguliwa rasmi. Naomba tukae kwa kutulia tukisubiri viongozi wetu waweze kuondoka kwa utaratibu ulioandaliwa. Baada ya hapa mkutano wetu utakuwa umemalizika rasmi kwa asubuhi ya leo. Basi wale ambao ni wajumbe wa mkutano wataombwa kubaki kwa ajili ya kuendelea na majadiliano.
So we have officially opened the 18th Africa Nordic Meeting of Ministers of Foreign Affairs. We will then continue with the ministers' meeting. So may I request that the Africa Nordic meeting delegates to remain seated and wait for further guidance. Thank you.
Miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5.
Mkuu wa mkoa hapa anasema ni bilioni 9.3. Ni bilioni ngapi zilizotumika au zitakazotumika? Unajua wananchi hawa ni hela zao hizo, ni kodi zao.
Mheshimiwa Rais, mpaka sasa fezi ya kwanza, ya pili na ya tatu imeshalipwa bilioni 6, sio bilioni 9. Na kingine pia ni naomba niweke ndio.
Twende taratibu. Zimeshalipwa bilioni 6 kutokana na certificate, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka kumalizika atalipwa bilioni ngapi? Mkataba ni kiasi bilioni 9.
Bilioni 9. Ndio. Kingine Mheshimiwa Rais, niweke takwimu sawa sawa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema wamepokea bilioni 18 kama sikosei. Taarifa nilionayo na fedha ambazo ziko kwenye akaunti mpaka sasa ni bilioni 6 milioni 889,000 ambazo wameshatumia mpaka sasa ni bilioni 9.8, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa soko lile linaloonekana pale Mheshimiwa Rais.
Soko linagharimu kiasi gani?
Bilioni
Basi nenda tu kakae, mwisho nitakuleteleza matatizo bure ukapata pressure. Nenda ukawe bado kakae, bado kijana mdogo.
bilioni.